Jinsi ambavyo umeweza kusikia wimbo huo ambao unasema leo ni leo, na hakika leo ndio siku ya Jumatano, maandamano yakiwa yamekita nchini Kenya. Maandamano aina tatu yake Raila Odinga ya Azimio la Umoja One Kenya, PSV pamoja na taxi. Kote nchini hamna magari barabarani. Hao ni vijana kutoka ngome yake Rais William Samoei Ruto ya Kericho County wakiwa wanabomoa barabara kwa kuweza kusema kwamba wameweza kuchoka kwa kile ambacho waliweza kudanganywa kwamba watakuja kutekelezewa ama kuweza kurahisishiwa maisha, na sasa hivi wameweza kukuta kwamba ni kinyume cha maneno. Jinsi ambavyo umeweza kuangalia hapo, hao ni vijana ambao walikuwa na hamaki. Hatuna mengi ya kusema. Sasa hivi Bwana Odinga ndiye kusema hapa nchini, kusema tu kweli, yeye ndio kusema. Nadhani kwamba kipindi hichi Rais William Samoei Ruto asipokaa chini aweze kumuita, aweze kusikiliza vile ambavyo anataka, mfano tax ziweze kupunguzwa. Pili, ule mchakato wa kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya marekebisho uweze kusimamishwa. Tatu, ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishna wa IEBC uweze kusimamisha. Nne, IEBC server ziweze kufunguliwa. Tano, maisha yaweze kurahisishwa kwa vijana pamoja na watu wote hapa nchini, na usawa uweze kupatikana kipindi cha kuajiri wafanyakazi. Iwapo Rais William Samoei Ruto hataenda kuyasikiliza hayo na kuambia huu ndio mwanzo wa maandamano, jinsi ambavyo Odinga aliweza kusema. Zidi kupiga subscription na rejea.